ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه. قد ثبت ذلك في كتابه الكريم بقوله: إن للمتقين مفازا. Vipenzi wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, jambo la mwanzo napenda kuwahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Attaqwa, uchamungu ndio sababu ya kufaulu kwa mja katika mgongo wa ardhi, pia ni sababu ya kufaulu kwake yeye mja mbele ya Allah subhanahu subhana. Allah ametuthibitishia hilo katika kitabu chake kitukufu kwa kauli yake, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale waliomcha Mungu, wale wacha Mungu ambao walioacha yale ambayo Allah aliyakataza na wakafuata yale ambayo Allah aliwaamrisha wayafanye, mafaza ndio waliopata nafasi ya kufaulu. Ahbabu fillah, khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya Ijumaa hii ya leo, kichwa cha habari kinasema kaifa nadhaku wa qad baka shahiduna, vipi tunapata ujasiri wa kucheka, wa kufurahi na kucheza ikiwa shahidi wetu wa kutusimamia katika wakati tunaposomewa kesi zetu yeye alilia. Kaifa nadhaku, vipi tunacheka, tunapata wapi nafasi ya kucheka? Wakad baka shahiduna, na hakika alilia shahidi wetu, shahidi ambaye atakayesimama katika kuulizwa kuhusiana nasi, na si lingine yeye kutoa ushahidi tu katika kile ambacho alichokifikisha. Yeye alilia. Sisi tunapata wapi nafasi ya kucheka, nafasi ya kujisahau, kughafilika na kukimbizia zaidi dunia na kuacha yale ambayo Allah jalla waala anayotaka? Kaifa nadhaku waqad baka shahiduna, tunapata wapi nafasi ya kucheka ikiwa shahidi wetu ambaye atakayesimamia kesi ambapo itakaposomwa inayotuhusu sisi, yeye alilia katika mgongo wa ardhi, sisi tunacheka, tunapata wapi nafasi hiyo ya kucheka? Ahbabu fillah, Allahu jalla wa ala anatuambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika nyinyi amewajieni mtume kutokana nanyi, azizun alayhi ma anittum, yanamuhuzunisha zaidi yale ambayo nyinyi yanawatesa na kuwapa tabu. Harisun alaykum, si hivyo tu, lakini anakuwa na pupa zaidi katika kutekeleza na kuyafuatilia yale yanayowahusu nyinyi.
Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini yeye ana sifa ya upole. Raufur rahim, ni mpole pia ni mwingi wa huruma kwa waumini, kuwahurumia waumini, kuwahurumia wale wafuasi wake waliofuata nyuma. Laqad jaakum, hakika amewajieni rasulun min anfusikum, mtume kutokana nanyi. Makusudio ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya ilikuwa ikielekeza mazungumzo yake khitabu kwa Waarabu, lakini taumu aljamia, makusudio yanakusanya kwa watu wote, sababu Mtume sallam yeye alitumwa ila nasi kafa, kwa watu wote waliokuwa ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwenda kufikisha ujumbe wa Allah kwa watu hao. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amewajieni mtume kutokana nanyi. Sifa zake azizun alaihi ma anittum, yanamhuzunisha zaidi, yanamtesa zaidi yale ambayo nyie yanawatesa, yale ambayo yanawanyima raha na yeye yanamnyima raha mtume huyo. Harisun alaikum, anakuwa anakupa zaidi juu yenu. Bilmu'minina raufur rahim, lakini kwa waumini ana sifa ya upole, pia ni mwingi wa huruma kwa waumini, kwa hurumia waumini wanaofuata nyuma yake. Kichwa cha habari cha hotuba yetu kinasema kaifa nadhhak, vipi tunapata nafasi ya kucheka. Wakad baka shahiduna, na hakika alilia shahidi wetu, shahidi yule ambaye atakayesimama kizimbani wakati sisi tukiwa tunasomewa mashtaka yetu, yeye alilia. Lakini sisi mashuhudu tulioshuhudiliwa au tutakaoshuhudiliwa katika kesi hiyo tunacheka. Nafasi hii tunaitoa wapi? Ahbabu fillah, an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka Abdullah bin Mas'ud radhiallahu Allah zimfikie juu yake alisema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema kuniambia mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake, ikra alayya alqur'ana, nisomee Qur'an. Abdullah bin Mas'ud anasimulia kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku miongoni mwa masiku aliniambia ikra alayya alqur'ana, nisomee Qur'an. Anamwambia Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, ikra alayya alqur'an, nisomee Qur'an. Abdullah bin Mas'ud akasema, fakultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, aqra'u alayka wa alayka unzila, hivi nisome Qur'ani juu yako, yani nikusomee wewe, wa alayka unzila, na wewe ndio uteremshiwa Qur'ani hii, wewe ndio uteremshiwa Qur'ani, utusomee sisi, utufundishe sisi mpaka tuweze kuitamka, tuweze kuisoma Qur'ani hiyo, tufuate yale yanayohitajika katika Qur'ani. Wewe ndio uliopewa kazi hii, imeteremshwa juu yako tu. Hivi kwa nini unataka nikusomee? Au kitu gani ambacho ulichokilenga mpaka nikusomee mimi? Akra alayka wa alayka unzila, nikusomee juu yako, nisome Qur'ani juu yako, na kati juu yako ndio imeteremshwa Qur'ani hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni ashtahi an asma'u min ghairi, mimi nina hamu ya kuisikia Qur'ani, nipate ladha ya Qur'ani kwa kuisikiliza kutoka kwa mwinginewe, somo mwingine mimi nisikilize. Nina hamu hiyo kuisikia Qur'ani kutoka kwa mwinginewe. Abdullah bin Mas'ud anasema faqara'atu an-nisaa, nikasoma suratu an-nisaa hata idha balagha, mpaka nilipofikia katika aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida. Anasema Abdullah bin Mas'ud, nikamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuniomba nimsomee Qur'an, nikasoma suratu Nisaa mpaka nikafika katika hii aya aliposema Allah jalla waala, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, hivi waonaje mtume endapo tutakapokuja kwa kila umma na shahidi wake. Ummati Nuhu ukaja na shahidi wake, ummati kila umma ukaja na shahidi wake, siku hiyo itakuwaje? Lakini wajina bika ala haulai shahida, tukakuleta wewe Muhammad Juu ya hawa ambao unawaongoza, juu ya hawa ambao tumekutuma kwa wao uwe ni shahidi wao, itakuwaje siku hiyo? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida. Abdullah bin Mas'ud anasema nikasoma Suratul Nisa mpaka nilipofika katika aya hii. Anasema rafa'tu ra'si, baada ya hapo nikanyanyua kichwa changu nikamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ghamazani rajulun ila janbi, akani finyiza jicho mtu ambaye alikuwa katika pembezoni mwangu, kwamba mtu ambaye alikuwa pembeni mwake akamuonesha ishara kama atawakafa asimame na kisomo chake. Anasema farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu baada ya ishara hizo. Faraaitu dumu'ahu, mimi nikaona machozi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tasiru akiwa yanambubujika yanamchuruzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ameambiwa kuwa ni shahidi katika aya hii. Allah aliposema kwamba fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje endapo tutakapokuja katika kila umma na shahidi wake. Waji'na bika ala haulai shahida, na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukakuleta kwa hawa ambao tumekutuma wafikishie ujumbe wetu, uwe ni shahidi wa kuwasimamia katika yale uliyofikisha, kwamba nimefikisha, utoe ushahidi juu ya hayo. Itakuwaje siku hiyo shahidi? Anasema Abdullah bin Mas'ud, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yake yanatiririka, dumuahu, machozi yake tasiru yanachuruzika, yanabubujika kutoka katika macho yake, analia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa fi riwayati, na katika pokezi nyingine katika hadithi hiyo hiyo, hata ataitu, anasema Abdullah bin Mas'ud, nikasoma sura An-Nisa mpaka nilipoifikia ila hadhihi al-aya. Aya hii, aya ipi? Ni ile tuliisoma, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Vipi tutakapokuja kwa kila umma na shahidi wake, na yule ambaye atakayethibitisha katika yale ambayo aliyafikisha kwenye umma huo, na pia tukakuleta wewe Muhammad kwa hawa ni shahidi, itakuwaje siku hiyo? Mtu nani Abdullah bin Mas'ud anasema nilipofika hapo, qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hasbuka alana, hivi sasa yatosha, simama hapo hapo, yatosha kwa maneno hayo ambayo uliyomalizia Abdullah bin Mas'ud hapo, hiyo aya uliyofikia, hasbuka alana, tosha Abdullah bin Mas'ud. Anasema Abdullah bin Mas'ud, faltaftu ilayhi, nikageuka kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadrifan, nikayakuta macho yake yanatoa michozi, yanabubujika machozi. Shahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa kwetu, ambaye Allah jalla waala anatuthibitishia kwamba yeye ndiye atakuwa shahidi katika siku ya Kiyama. Yeye baada ya kusoma aya hii au kuisikia aya hii kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, machozi yanamtoka, analia kutokana na uzito wa siku hii, uzito wa yale ambayo yaliyokuwa katika siku hii, na alafu anauangalia umma wake, yale ambayo yanayofanywa na umma wake, yanayokusanywa na umma wake. Abdullah bin Mas'ud anasema fa idha ainahu tadhirifani, baada ya hapo nayaona macho yake yanatoa michozi kutokana na kuisikia aya hii. Ahbabu fillah, kaifa nadhhab, sisi tunapata wapi uwezo wa kucheka? Wakadibaka shahiduna, shahidi wetu, shahidi wetu, shahidi tu yeye alilia. Sisi tunapata wapi nafasi ya kucheka katika mgongo wa ardhi? Wa kaifa an la yabki, na inakuwaje shahidi asilie? Shahidi ambaye Allah jalla waala anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alaykum ma anittum, amewajieni mtume kutokana na nyinyi, azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha zaidi yale ambayo yanayowashughulisha, yanayowatesa, yanamhuzunisha zaidi. Harisun alaikum, anakuwa anapupa zaidi kwenu nyinyi katika kuondoa katika shari, kuelekeza kwenye kheri. Bil mu'minina raufur rahim. Mtume huyu mwenye sifa hizi inakuwaje asilie? Wa kaifa la yabki, vipi asilie ikiwa umma wake anauona katika hali zilizokuwepo, ikiwa tayari umma wake anaujua utakuja kuwa katika hali hizi na hizi na hizi kama tulivyofikia katika hali ya sasa. Umma Muhammad, umma Muhammad ndio ambao uliofaradhishiwa swala kama zilivyofaradhishwa katika nyumba zingine, lakini kuna ibada ya zaka na vinginevyo. Lakini katika umma Muhammad vingi sana au wengi sana wamevisahau vitu hivi, wamesahau ibada hizi. Haya yote yalimsababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alie. Fakaifa nadhhak, vipi tunapata wapi nafasi ya kucheka? Allahu jalla waala anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din Hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim. Hawajaamrishwa watu isipokuwa jambo la kwanza kusimamisha swala, yuqimu sala mukhlisina lahu din, hali ya kuwa wanamtakasia yeye Allah dini yake. Wao wanafanya matendo yao yote kwa ajili ya Allah jalla waala, wanafanya ibada zao, wanaswali, wanachinja hili na lile katika ibadati, ibada ambayo maana yake imekuja ni ismu jami likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-dhahiri wal batin. Ni kila jambo ambalo ukiliona Allah linampendeza, Allah analiridhia katika kauli, matendo ya wazi na yaliyojificha. Hii ni katika ibada, ibada ambazo Allah jalla waala amesema zielekezwe kwake yeye, hali zikiwa zimetakasika, kusiwe na chembe yoyote ya kushirikishiwa mwingine katika ibada hizo. Zinaelekezwa katika sehemu tofauti tofauti. Watu wanaabudia mizimu, wanaabudia makaburi, wanafanya haya na yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa la yabki, vipi asilie katika hali kama hizi? Sababu billah, nadhhak, tunacheka na tunafurahia, tunapumzika na dunia, ikiwa shahidi wetu alilia, shahidi wetu yeye alilia. Sababu billah. Lakini kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As, radha Allah zimfikie juu yake, anasema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam tala qaula Allah azza wa jalla, hakika ya Mtume sana salamu zimfikie juu yake alisoma kauli ya Allah mwenye nguvu na utukufu, fi Ibrahima, Allah akizungumzia katika masala ya nabii wake Ibrahim, aliposema Ibrahim, Rabbi, ewe Mola wangu, innahunna adlalna kathira, hakika ya hayo masanamu yamepoteza watu wengi. Innahunna adlalna kathira, hakika hayo yamepoteza watu wengi. Innahunna adlalna kathira minan nas, innahunna, hakika hayo masanamu adlalna kathira minan nas, yamewapoteza watu wengi. Lakini Nabii wa Allah Ibrahim akasema, faman ittaba'ani, basi ewe Allah naomba dua hii, faman ittaba'ani, yule ambaye atakayenifuata mimi katika hichi nilichowaletea, fa innahu minni, hakika ya huyo ni katika mimi, hakika ya huyo ni katika wafuasi wangu. Waman aswani, na yule atakayeniasi, fa innaka ghafurur rahim, hakika jambo la mtu huyo liko juu yako. Fa innaka, hakika yako wewe Allah, ghafurur, ni mwingi wa huruma, rahim, mwenye kurehemu watu, mwenye kuhurumia watu. Kwa hiyo yule ambaye atakayenifuata mimi ni katika watu wangu, wafuasi wangu, ewe Allah. Lakini yule ambaye atakayeniacha na kuniacha, huyo jukumu lake nalitoa kwako wewe Allah jalla waala. Hii ilikuwa ni dua ya Nabii wa Allah Ibrahim. Anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisoma aya hii, lakini vile vile akasoma na aya ya Allah ambayo iliyokuwa ikimzungumzia nabii wake Isa. Anasema Allah jalla waala, in tu'adhibuhum, endapo utakapoadhibu hao, fa innahum ibadu, hakika hao ni waja wako. Kwamba nabii wa Allah Isa baada ya kuona jitihada nyingi amezifanya, akaamua kurudi kwa Allah, kuona kwamba jambo hili sasa mwache Allahu jalla waala. Allah kama ukiwaadhibu hao, fa innahum ibadu, hao ni waja wako wewe. Lakini wa in taghfir lahum, na endapo utakapoamua kuwasamehe waja wako hao, fa innaka antal azizul hakim, hakika yako wewe Allah al-azizul hakim, ni mwenye nguvu pia ni mwingi wa hukumu, wewe ndiye mwenye hikma zote. Kwa hiyo ni juu yako sasa waja wako nimekukabidhi, endapo utakapoadhibu ni waja wako, na endapo utakapowasamehe pia ni waja wako, wewe ndiye mwenye maamuzi juu ya swala hilo. Nabii wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mapokezi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, alisoma aya mbili hizi, alafu anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, farafa yadayhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akanyanyua mikono yake, farafa yadayhi, akanyanyua mikono yake, waqala, na akasema Mtume, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ummati ummati, umma wangu umma wangu, kwamba Mtume Allah analalamika na umma wake. Umma gani? Ni umma ambao tuliokuwa na ndio tupo sisi tunaozungumzia kwamba kucheka kumekuwa kwingi, kufurahi kumekuwa kwingi, kufuata yale ambayo Allah jalla waala kumeondoka, kumepotea kabisa. Ikiwa kucheka huku tunakocheka sisi, shahidi wetu atakayetusimamia yeye alilia kutokana na hali kama hizi. Ndio umma ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulilia na kusikitikia. Allahumma, ewe Allah, ummati ummati, umma wangu umma wangu. Wabaka, na baada ya hapo akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, analilia umma wake.
Analilia wale ambao atakaowashuhudia, watu ambao tumeghafilika, tunaacha kila kile ambacho tutakachoongoza ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiongoza kitu hicho kutoka kwa Allah jalla waala, kitu ambacho Allah jalla waala anataka tukifanye, bali tunaingia sana katika yale Allah subhanahu anatukataza tuachane nayo. Kwa hiyo Abdullah bin Amr bin al-As anasema kwamba niliponyanyua farafa yadaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake. Baada ya hapo akawa anaomba dua, Allahumma ummati ummati, ewe Mwenyezi Mungu umma wangu umma wangu, wabaka, na akawa analia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allah azza wa jalla, baada ya kutokea hiyo Allah jalla waala akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, toka nenda kwa Muhammad, wa rabbuka alam, lakini nakutuma uende kwa Muhammad ikiwa Mola wako anajua zaidi kile ambacho alichokuwa nacho Muhammad. Wa rabbuka alam, na Mola wako anajua zaidi kile ambacho kinachomsibu Muhammad. Ukaenda kule, fasaluhu ma yubkik, kamuulize kipi kinachokuuliza Muhammad. Faatahu, basi Jibril akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faatahu Jibril alayhi salatu wassalam, fasalahu faakhbarahu, akaenda kumuuliza ni kipi ambacho kinachokuuliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa taarifa, akamhabarisha Jibril kwa kusema, nalilia umma wangu, nalilia yale ambayo yatakayofanywa na umma wangu, nalilia hali ambayo itakayowasibu umma wangu, hali ambayo itakayowakumba baada ya kuondoka kwangu, na wakati huo ambao mimi nipo, nalilia umma wangu, ummati ummati, umma wangu umma wangu ndio ambao unaoniliza mimi. Basi baada ya Jibril kupokea maelezo hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumwambia Allahu jalla waala, wa huwa alam. Lakini Allah wakati analetewa majibu anajua kabisa kwamba kitu ambacho kilichokuwa kinamshughulisha Muhammad ni hiki. Basi faqala Allah, Allah akasema akiwa anampa tena maagizo Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, toka tena nenda kwa Muhammad, fakul, nenda kamwambie, inna, hakika yetu sisi, sanurufika fi ummatika, tutakuja kukuridhisha katika umma wako, tutakuja kukupendekezesha katika umma, kwamba utakuwepo na hali ya kuridhia na kufurahia pia katika umma wako huo, wala usihuzunike, wala nasuka, wala hatutokuja kukuudhi, wala hatutokuja kufanyia baya yoyote katika umma wako huo ambao unaosikitikia. Kikubwa tunachokiangalia, yale ambayo aliyakataza Allah ndio yamekithiri kufanyika katika jamii. Yale ambayo Allah jalla waala ameamrisha watu wamepotea nayo, na watu kuona yule ambaye atakayeshikamana na mambo hayo ni miongoni mwa watu ambao wako nje kabisa, yani wako mbali na mwenendo wa sasa unavyohitaji, wako mbali na dunia ilivyoenda, kwamba ni mtu ambaye asiendelea kabisa, ambaye anafungamana na ibadati na yale ambayo anaamrisha Allah jalla waala, anaonekana la shay, si chochote katika mgongo wa ardhi, si chochote katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam shahidi wetu, yeye alilia, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wajina bika ala haulai shahida. Inakuwaje Muhammad tukileta kila umma na shahidi wake, na wewe tukakuleta kwa umma wako ndio ushahidi, ukatoa maelezo juu ya yale ambayo tuliyokutuma, uliwafikishia? Je, ulielekeza hili na hili, kile ambacho tulichokitaka sisi ukipeleka, ulikipeleka, utoe shahidi, itakuwaje siku hiyo? Abdullah bin Mas'ud anasema alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahidi analia. Sisi mbona tupo katika hali hii? Yale ambayo aliyoamrisha, aliyoharamisha Allah jalla waala ndio amekuwa ye mengi zaidi kufanyika katika mgongo, ndio amekithiri kufanyika katika jamii. Hababu fillah, pombe, kamari, kuabudia masanamu na mengineyo ambayo Allah jalla waala ndio yaliyosheheni katika jamii, ndio yamewakusanya, ambayo watu wameyashiba katika mioyo yao kwa kiasi ambacho mtu subhanallah anasema yeye hawezi akapata usingizi au akalala basi na kufanya chochote katika, basi na kupata aina yoyote ya ulevi. Alkhamr, innama alkhamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah anasema pombe, vile vile kamari ambayo watu wakati wote wanadumu nayo. Mtu anabeti hata msikitini, wengine hadi msikitini watu wana mikeka yao wanabeti, wanafanya kamari, wanacheza kamari katika simu. Yani imekuwa ni jambo la ada. Ukifuta meseji hii unaletewa mbili mfululizo za kamari.
Ukifuta meseji hizi unaletewa kama imekuwa ni jambo la kawaida. Vipi tunafurahia, tunacheka nayo? Vipi tunajishughulisha katika ambayo Allah jalla waala ametukataza kuyafanya? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Haya ni uchafu, ni katika matendo ya shetani. Fajitanibuhu, jiepusheni nayo mkitaka kuokoka, mkitaka kufika kwa Allah jalla waala, muwe salama na mupokelewe katika hali iliyokuwa mzuri ya kuwaridhisha nyinyi. Fajitanibuhu, jiwekeni mbali nayo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu kwa Allah jalla waala. Haya ndio ambayo yaliyokithiri katika jamii. Ulevi umekuwa ni kitu cha kawaida. Kama jana kuna mtu alikuwa ananizungumzishia kwa kusema kwamba katika mji wa Lushoto endapo lile gari la bia likija likileta mzigo leo, basi kesho kesho kutwa utaliona tena linasimama pale pale. Sio kama lingine, ni lile lile lililoleta jana linaleta tena leo, kwamba ule mzigo tayari alkhamru, pombe. Ya, subhanallah, kaifa nadhhak? Tunacheka vipi katika hali kama hizi? Tunafurahia vipi haya ikiwa yule ambaye shahidi wetu ametumwa kwake yeye yalimli zile hali zetu tu, yeye alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahbabu fillah, kaifa nadhaku wa qad baka shahiduna. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, du'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahbabu fillah, katika hotuba yetu ya pili bado tunaendelea na kichwa chetu cha habari kinachosema kwa nini tunapata nafasi ya kucheka ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia, alihuzunika zaidi juu yetu, alikuwa anateseka zaidi juu yetu, mpaka Allah jalla waala anamtuma Jibril kwenda kumliwaza, kumwambia Muhammad asihuzunike, sisi tutakuja kumridhisha katika umma wake huo, wala hatutomuudhi wala hatutomfanyia ubaya wowote. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia juu yetu, lakini sisi tumeghafilika kwa kiasi ambacho yale ambayo aliyokataza Allah ndio amekithiri kwa kiasi kikubwa zaidi katika jamii, ndio yanayofanywa zaidi. Watu wanajihusisha katika masala ya ambayo aliharamisha Allah kwa asilimia nyingi zaidi kuliko katika ibada. Na mtu ambaye atakayejifungamanisha katika ibada, yule ambaye atakayesema mimi nipo katika kumjua Mola wangu, nasoma dini yangu, nafanya hili na lile katika ibadati, huyu anaonekana mtu wa mwisho, mtu ambaye aliyepotea, ambaye hata ile akipita kwa watu yani anaonekana si chochote, si kitu chochote. Kwa nini tupo katika hali hii? Shahidi wetu yeye alimtoka machozi juu ya umma huu ambaye alilia kwa sababu yetu sisi. Lakini tumalizie na hadithi ya Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ni hadithi ya Abdullah bin Umar ambaye ni mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, zafikie juu yao. Qala Abdullah bin Umar alisema, ishtaka Sa'd bin Ubadata. Sa'd bin Ubadata alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Shaka walahu, yani alikuwa na ugonjwa wake au homa lake likawa linamsumbua. Fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaudu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea Sa'd bin Ubadata akimtembelea, lakini alikuwa hayuko peke yake, ma Abdurrahman bin Auf, alikuwa pamoja na Abdurrahman bin Auf, lakini pia alikuwa na Sa'd bin Abi Waqqas, na pia alikuwa Abdullah bin Mas'ud. Waliongozana katika msafara hii huo, akaenda kumtembelea Sa'd bin Ubadata. Anasema Abdullah bin Umar, falamma dakhala alayhi, pindi alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Sa'd, wajadahu fi ghashia, alimkuta yupo katika hali ya kuzimia, kwamba umauti upo katika hali hii, hali ya kumzidi kwa kiasi ambacho alipoteza fahamu kwa muda huo ambao aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqad qadha, hivi je tayari ameshakufa huyo? Katika ile hali ambayo aliyemkuta nayo ikamwingia huruma, akawa katika hali ambayo ya kumhurumia sahaba wake na kuwauliza wale ambao walimzunguka, aqad qadha, hivi tayari ameshakufa Saadi? Abdullah bin Amr bin Umar radhiyallahu anhu anaendelea kutusimulia kwa kusema, qalu, wakasema wale ambao waliokuwa karibu na Sa'd bin Ubadata, la ya Rasulullah, bado hajakufa wewe mtume wa Allah. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo mtume wa Allah akawa anamtoka machozi, akalia mtume wa Allah sala na salamu zimfikie juu yake. Falamma raa alqaumu, pindi walipoona wale watu waliokuwa pale katika eneo lile, walipoona bukaa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kulia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam analia, bakau, na wao wakaanza kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, na wao akawa anatoka machozi, akawa wanalia. Faqala Mtume sallallahu akasema, ala tasmaun, hivi nyinyi hamsikii? Inna Allah la yu'adhibu, hakika ya Allah hamwadhibu mtu yeyote bidama'il aini, kutokana na kutiririka machozi yake, yani kutokana na macho yake kutoa machozi, mtu amwadhibu kwa sababu hiyo. Wala bihuzuni alqalbi, wala vile vile mtu amwadhibu kwa kuhuzunika kwa moyo wake. Lakini yuadhibu bihadha au yarham, isipokuwa Allah jalla waala anaadhibu kwa kupitia kiungo hichi, au yarham, au anahurumia kwa kupitia kiungo hichi. Abdullah bin Umar anasema wa ashara ya lisani, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria na kuonyeshia ulimi wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale baada ya kupewa jibu bado hajakufa, akawa analia huruma kwa yule ambaye aliyekuwa pale, hali ya kumhurumia sahaba wake. Wale wengine pia na wao wakawa wanalia kutokana na kilio cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi nyinyi hamjui ya kuwa Allah jalla waala hawaadhibu watu kutokana labda na kule kulia kwake, mtu amekaa hivi machozi yanamtoka kutokana na huruma iliyompata, kutokana na hali ambayo ya huzuni iliyomkumba. Allah hawaadhibu watu kwa hili, na pia hawaadhibu watu kwa kuhuzunika moyo wake mtu kwa ajili ya kufa kwa mtu mwingine. Adhibu hivi, isipokuwa anawaadhibu watu kwa huo ulimi. Akaashiria kiungo chake ambacho ni ulimi, wa ashara ila lisani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria ulimi wake kwamba ulimi unaweza ukasababisha watu waadhibiwe kwa namna moja ama nyingine. Hii pia ni katika sigha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa elimu maswahaba wake, kuwajuza maswahaba wake kuweni makini sana na kiungo hicho cha ulimi. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam analia kwamba juu ya huruma yule ambaye alifariki, yule ambaye tayari anaenda katika hali ambayo si katika kufungamana naye tena katika mgongo wa ardhi, tunamuona hatumuoni tena katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alaihi alilia akasema kwamba Allah hahukumu mtu kwa sababu ya mtu kutoka machozi yake au kuhuzunika ndani ya moyo wake, anamhukumu mtu kwa kupitia ulimi wake. Ulimi huu sasa hivi ndio tumekithiri zaidi watu katika kufanya yale ambayo yanayosababisha kuangamia kwa ulimi huu. Ghiba, usengenyaji, ulimi ndio unaokithiri katika hilo. Lakini si hivyo tu, udanganyifu, utapeli na mengineyo, ulimi ndio unaosimamia nafasi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah haadhibu kwa kuhuzunika mtu, isipokuwa anaadhibu kutokana na ulimi vile ambavyo atakavyoutumia. Atakapokufa mtu, maneno atakayokuwa anayazungumza, maombolezo na yale ambayo aliyakataza Mtume akiyafanya mambo hayo yatamsababisha kuangamia. Lakini sio katika njia hiyo tu, hata kufanya yale mengineyo yaliyokatazwa, ghiba, usengenyaji, ulimi unatumika. Sijui kusema vibaya watu, ulimi unatumika. Sijui huyu na yule, yule kumsema huyu, huyu kutafuta aibu za yule, ulimi unatumika. Ahbabu fillah, kikubwa kwamba tumezidisha yale ambayo Allah jalla waala ameyakataza, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haya msiyafanye. Sisi ndio tumekithiri kujiingiza katika mambo hayo, tumekuwa wachache zaidi na tumekuwa tunajibana zaidi katika kufanya ibadati, ibada ambazo Allah jalla waala ametuelekeza katika ibada hizo kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa nadhahaku, vipi tunapata ujasiri wa kucheka? Wakad baka shahiduna, na hakika alilia shahidi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء.